Now, 3 people have died and 5 others remain hospitalized following a multiple vehicle accident along the Kisumu-Busia road on Sunday. Conflicting accounts have emerged, though, over what happened. The Ministry of Health stated that the Health Cabinet Secretary Aden Duale's motorcade had stopped at the scene to coordinate emergency medical assistance for the victims. However, witnesses say that a car in the convoy was driving on the wrong side, colliding with a tuk-tuk and a passenger van. Laura Otieno has more.
At the accident and emergency ward in Jaramogi Oginga Odinga Hospital, George Otieno is among the 5 patients receiving treatment. Otieno was in a passenger van involved in Sunday evening's accident along the Kisumu-Busia road after a vehicle in a convoy steered onto the wrong side of the road, colliding with a tuk-tuk and a van.
Liligongana na gari aina ya Prado nyeusi ambayo ilikuwa imetoka opposite direction kwa speed ya juu na ikagonga bumps, ikairusha na kugonga gari letu.
Hata mwenye alitugonga alikuja side yetu. Alikuja side yetu. Na fununu vile tunasikia gari ilikuwa ya CS Aden Duale. So vile alitugonga yeye alienda.
On Sunday, the Ministry of Health stated that CSS Duale's motorcade had stopped at the scene to coordinate emergency medical assistance for the victims.
Serikali waangalie vile wanaendesha magari yao kwa barabara. Kwa maana ukiangalia hapo vizuri pale chini ya accident, hiyo gari iligonga tuk-tuk on the left hand side, ambayo inaonyesha walichukua barabara yote.
2 people died on the spot while another succumbed upon arrival at the hospital. The affected families are now appealing for justice for their loved ones.
Sasa sina namna, sina uwezo. Mimi nilikuwa naomba tu kama naweza pata usaidizi kwa serikali kwa ajili magari ya serikali nimeleta hiyo shida. Sasa kama naweza pata usaidizi kwa serikali, nipate jinsi ya kuzika mtoto wangu na nipate haki yangu pia.
12 people were treated and discharged, while 5 others are still receiving treatment. Laura Otieno, Citizen TV.